Tulikotoka wote tujirudishe, tuwe kwenye jukwaa moja la kwamba sasa tunakubali, tumetofautiana, tumezungumza, tumekubaliana. Sasa kwa misingi hii tunayokubaliana, tukae kama Watanzania, kama taifa, twende tujenge nchi yetu. Kwa resiliency kutoka tulikotoka mpaka kukubali sasa kukaa kama tulivyokaa hapa, ni ara ya pili inafanya kazi. Na ni imani yangu kwamba vyama vya siasa tutaendelea tukubali, tukae kama tulivyokaa hapa, tuendelee kuzungumza mambo yanayohusu nchi yetu na maendeleo ya watu wetu. Tutaendelea kukaa. Kwa hiyo ara ya tatu nikasema kama tumeshakubaliana kwa misingi hii tunakaa pamoja, tufanye mabadiliko basi, reforms kwenye nchi yetu, yaonekane mabadiliko. Yaonekane mabadiliko yanaonekana ndani ya nchi yetu. Mabadiliko ambayo tutayafanya kwa kuzingatia katiba yetu, kwa kuzingatia sheria na kanuni zetu, kwa kuzingatia mila na desturi zetu, kwa kuzingatia matamko na maazimio ya kimataifa, lakini kuendana na mila na desturi zetu na mila na desturi za Kiafrika. Sio tu matamko yametoka huko kwa tunalibeba zima zima tunakuja kule. Kwa kuzingatia uwezo wetu kiuchumi, lakini sheria zetu, katiba yetu, mila na desturi zetu. Kwa hiyo tukasema mabadiliko yaonekane. Na mwisho kabisa tutakapobadilika, tutakapofikia hatua hiyo, ina maana tunajenga upya taifa letu. Lisimame liwe taifa la Watanzania. Taifa la Tanzania. Watanzania wenye kuamini kwenye mambo yao, Watanzania wenye kujua kwamba hii ni nchi yetu na wenye kusimama kwa ajili ya nchi yao popote pale duniani. Akisimama kama Mtanzania atasimama kwa ajili ya nchi yake, na hatasimama kwa ajili ya chochote kile, bali ni nchi yake. Huko ndiko Mwenyezi Mungu amenielekeza tuelekee, na ni imani yangu kwamba wenzangu mtaniunga mkono tuendelee huko. Bahati nzuri, dhana hii imepata baraka zote za chama changu, zote kabisa. Kwa hiyo kwa chama changu tutasimama pamoja, tuwashawishi nanyi wenzetu tuende katika mwelekeo huo ili tujenge taifa la Tanzania lile lililokusudiwa kujengwa wakati tunapata uhuru. Taifa Tanzania ambayo wakati fulani iliwahi kuwika ndani ya dunia hii na watu wakajua Tanzania ipo. Tunataka kurudi kule. Tanzania ikisimama, ikiwika, wanajua kuna nchi imezungumza, kuna nchi imesema, kuna nchi inahitaji kupewa heshima yake kwa msimamo wake. Kwa hiyo huko ndiko tunakotaka kuenda. Sasa katika hayo, kama nilivyosema, tuliunda kikosi kazi, lakini tulikuwa na mazungumzo ya pembeni na chama kingine. Kikosi kazi kilileta ripoti yao ambayo ilikuwa na mapendekezo kadhaa, mnaijua ni ripoti yenu. Kwetu sisi serikali ni kuyafanyia kazi, tukitambua kwamba katika kufanyia kazi ripoti hizo mbili na makubaliano ambayo wenzetu wamezungumza, serikali inatakiwa kutenda haki kwa watu wote. Tunasimama kwenye msingi wa haki kwa watu wote kuendana na katiba yetu, sheria na kanuni zetu. Lakini sitaki kuacha mila na desturi zetu za Kitanzania. Hatuwezi kutenda haki kwa kuiga haki za kwengine tukaichukua ikaja kuwa haki kwetu, hata kama inapingana na mila na desturi zetu. Hatuwezi kupokea haki za aina hiyo. Kwa tutatenda haki kuendana na yale ya kwetu tunayohusiana nayo. Lengo ni kujenga taifa lenye umoja, taifa lenye mshikamano, taifa lenye upendo kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu, kwa vizazi vyetu hivi na vizazi vinavyokuja. Sasa katika hayo kuna wajibu lazima tufanye. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya katika kuyaendeleza hayo. Kama serikali tuna wajibu wa kufanya, vyama vya siasa mna wajibu wa kufanya, vyama vingine vya kijamii wana wajibu wa kufanya, vyombo vya ulinzi na usalama wana wajibu wa kufanya, wafanyakazi serikalini wana wajibu wa kufanya. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya.
Lakini msingi mkubwa wa yote hayo ni amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tukiwa na amani na utulivu ndani ya nchi yetu, haya yote tunayoyasema yanaweza yakafanyika. Nami hapa niwapongeze tena vyama vya siasa. Tumeweza kuweka amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Kama nilivyosema, kuna mapendekezo yameletwa. Katika kazi ya kikosi kazi kubwa lililochukua sura kubwa kabisa, mikutano ya hadhara, likifuatiwa marekebisho ya sheria mbalimbali. Na tuna waziri wa Katiba na Sheria, yuko wapi? Yuko hapo. Waziri wa Katiba na Sheria. Nimecheki naye, wananiambia sheria kadhaa ziko njiani kurekebishwa. Na juzi nilikuwa na kikao na Tume ya Uchaguzi, na wenyewe pia wako njiani kurekebisha sheria ya Tume ya Uchaguzi. Lakini kwa waziri wa Katiba na Sheria kuna marekebisho ya sheria msajili wa vyama, sheria yenyewe vyama vya siasa. Kuna sheria kadhaa ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi, na ni sheria ambazo wakati zinafanyiwa kazi lazima kuwe na ushiriki mpana